Nasaha. Aha. Bapi?
قال أيضا من فيهم إنهم كانوا يسارعون في الخيرات.
Naam.
وقال أيضا فيهم إنهم كانوا يسارعون في الخيرات.
75.
Ha? Wangu.
Mwisho kumeazikia mahali inna adhaba rabbaka kana mahdhura.
75. Nini 75? Mbele mbele 75. Mbele mbele huku chini.
Bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawli yusari'una fil khairati innahum kanu yusari'una fil khairati wa yadunana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina.
Chini tena.
Sio? Katika Mwenyezi Mungu kuwasifu mitume, sababu mitume ndio wa kufuatwa. Na ametuambia sisi Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wao mitume huwa wakifanya haraka kuyapapia zile kheri, wayaduunana, na hutulingania sisi, raghaban wa rahban, kwa furaha na kwa kicho, wakanu lana khashiin, na walikuwa sisi kwetu sisi khashiina. Waambiwa sisi kwamba na sisi tuwe namna hiyo, ukifanya ukimbilie kheri, kisha uwe wewe una raha kuifanya, kisha uwe wewe waogopa, je, Mungu haikubali hizi? Je, hii sio mimi nafanya hii ria tupu? Uwe na hadhari katika ile ibada yako. Wakala taala fil mu'minina, na Mwenyezi Mungu amesema kwa waumini, walaqad atena Musa wa Haruna, tuliwaletea Musa na Haruna alfurqana, fundisho ambalo kwamba la kuwabainishia baina ya haki na batil, wa dhiyaan, na nuru, wa dhikra, na ukumbusho, lilmuttaqina, kwa wacha Mungu. Alladhina, ambao kwamba hao watu walikuwa namna gani? Yakhshawna rabbahum bilghaibi, wamuogopa Mola wao bilghaibi, kwa vitu ambavyo viko kwenye ghaibu. Kuamini ghaibu ni kuamini malaika huwaoni, waamini mitume hukuwaona. Yakhshawna rabbahum bilghaibi wa hum min as-saati, na wao kwa hicho kiyama mushfiquna, wakiogopa kweli kweli. Wakala aidan fihim, kisha amesema tena, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiquna, innal ladhina, ambao kwamba hum wao min khashyati rabbihim, kwa kuwa kumwogopa Mola wao, mushfiquna, manake wapenda ile kufanya ile neno kuwa na shafaka ya Mwenyezi Mungu. Wa hum alladhina hum bi ayati rabbihim, na waamini aya za Mwenyezi Mungu, yuminuna. Walladhina hum, na wao ni watu gani waumini? Birabbihim, kwa Mola wao, la yushrikuna, hawamshirikishi. Walladhina yutuna ma atau, na wale ambao kwamba huweta, yutuna, hutoa yale maatau waliopewa, wa qulubuhum wajilatun, na moyo wao umejaa kicho, annahum ila rabbihim rajiun, kwamba wao watarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Ulaika yusari'una fil khairat, wao ni watu ambao kwamba hukimbilia zile khairati. Wahum, na wao laha sabiquna, wako mwanzo. Walaqad sa'altu Aisha radhiallahu anha, aliulizwa Sayyidina Aisha an qawlihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajilatan, ni watu gani hao? Yutuna, hutoa, na huku wao waoga na nyoyo zao. Ahuwa anna rajula yazni wa yasrik thumma yakhafu, ni mtu ambaye kwamba yeye aiba na azini kisha ogopa. Qala la, Sayyidina Aisha sema si huyu mtu afanyao hayo, bal huwa rajulu yusalli, ni yule aswalio, wayasumu, na afunga, wayatasaddaq, kisha wayakhafu an la yakbala minhu, afanya yote hayo naogopa kwamba hatukubaliwa. An la yakbala minhu ni kwamba Mungu hatoyakubali, ana shaka kule kuogopa kwake kwa Mungu, hata yale ayafanyayo ayona bado hajafanya. Walamma wasafa Allahu ba'dha a'daihi, Mwenyezi Mungu alipowasifu baadhi ya maadui zake, wasafahum bilghururi, aliwasifu kwa kughurika. Kuna watu hughurika na Mwenyezi Mungu wakamfanya Mungu ni ghafuru, Mungu ni rahimu, lakini watamani na kutamani. Faqala wahid minhu, mmoja wao alisema, wala in ruditu ila rabbi, lau kama mimi narudi kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, ataona kinyume ya yote niliyofanya, yani min jannatihi allati ajaba biha, amaanisha hapa kwa ile pepo yake, bustani yake. Wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, hata manake ashutuka sana kwa ile bustani yake kuliko neema ya Mwenyezi Mungu alayhi fi. Watakabara biha, na huifanyia kibri ile pepo. Waftakara ala man huwa khairu minhu min ibadillah, na akajifakhiri kwa kuwa yeye ni bora kuliko waja wa Mwenyezi Mungu. Fandhur, basi angalia dhalika, hilo, fi jumlati qiswatihi, kwa jumla ya kiswa chake ya wale watu wawili waliodai habari ya pepo ile bustani yake. Mmoja akasema, yule Abduswaleh aliposema, alisema nini? Wadhrib lahum mathalan rajulaini, tuwapigia mfano ya watu wawili. Jaalna li ahadihima jannataini, mmoja katika wale watu wawili akajalia ile bustani yake min a'nabin, ina mizabibu, wa hafafnahuma binakhli, imezingirwa na mitende, wajaalna bainahuma zara, kisha ukaona makulima mengi. Waqala taala an akhar min al-a'dai al-maghrurin, mwingine akasema katika wale waloghurika, walikuwa wawili, akasema la utayana mala wa walada, mimi akhira nitakuja nitakuwa na mali mengi na watoto wengi. Wala in rujitu ila rabbi, nitakaporudi kwa Mola wangu mimi, inna li indahu lalhusna, mimi ndo nitaka, kwa sababu aliona Ulimwengu wake umekuwa mzuri na akhira yake itakuwa mzuri. Fandhur alana, angalieni sasa. Rahimakallah, Mungu akurahamu. Bi ayi shay'in wasafa Allahu ahbabahu wa awliya, Mwenyezi Mungu aliwasifu vipi wale zipenzi zake na mawalii wake. Wabughadhaahu wa a'daahu, na wale awatukiao na maadui zake. Jiangalie wewe, bi ayi alfariqaini iqtadaita, utafuata grupu gani wewe? Watashabahta, utashabiana na vipi? Kunta maahu, ili uwe na wao. Fa inna man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, ukishabisha na watu utakuwa na wao. Kama warada, kama ilivyopokewa. Tumalize ibara moja.
Haina kikomo, kikomo chake kwa mbali.
Wallahu wa rasuluhu alam.
Mwalimu, tukianza tutaanza tena hapa. Waqala taala an akhar min al-a'da'i al-maghrurin. Tutaanza tena hapa. Waqala taala min akhar min al-a'da'i al-maghrurin.
Wallahu wa rasuluhu alam. ولحضرة النبي محمد المصطفى. بسم الله الرحمن الرحيم.
بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا ورب أهلنا وقربت لنا في ديننا مع أهل القلوب. رب وفقنا وفق كل ما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقني كل حلال دائما. نقوى من وكل شر.
ربنا أصلح لنا.
ربنا أصلح لنا كل شؤون بالرضا منك.